Bongo Trendy TV.
Bwana, ile kapo bwana ya bwana Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala. Nakumbuka ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unaizungumzia kinamna moja namna nyingine, imetimia bwana. Nafikiri kuna watu ambao hawakupenda ile kapo endelee, still now imeendelea. Wanaweza kupost. Una lolote la kuisemea ile kapo?
Ndo ajue kama wanangu, yani wanawake katika hela bro usiwekee dhamana. Wanawake katika hela usiwekee. Juma Lokole aliongea hawezi kurudiana. Wewe bo mwanamke gani wa kibongo bongo tena Msukuma. Akatae lenji.
Kajala ni Msukuma.
Akatae lenji. Bro unajua lenji nguvu ya lenji. Lenji. Wakati wanawake wa Sinza wakali wana mishepu kwa watu 50,000 na ala nao. Lenji ba mdogo. Karudi Kajala yule pale. Paku paku usiku kila siku acheza mkonga toka Kalajabu. Daily basi ana lenji.
Bwana, sema imezua gumzo kidogo kwamba mbona kama hana msimamo na nini na nini na nini, mambo akawa mengi. Actually kuna clip nimeweza kuisikia leo. Kuna baadhi ya mdada ambaye ni maarufu kidogo ambaye anahusika na masuala ya tunasema kuwafundisha dada zetu wanapokaribia kuingia katika ndoa, wanaitwa makonge kwa lugha nyepesi kabisa ya Kitanzania. Nafikiri tutakuwa tumepunguza ukali wa maneno na tafsiri pia tukiita makongwe, au sio? Ile clip ilikuwa nasema hivi kwamba hii hapa unaweza ukaisikiliza and then wewe niambie unasemaje kuhusu hiki kitu. Bwana, kwa bahati mbaya imefutika. Ya, okay, sawa. Unasema watu wengi wamemlaumu Kajala kwamba vipi inakuwaje mwanaume ambaye hajawahi kutoka na mtoto wako na nini.
Sasa iko vipi unajua? Hiyo fact sasa, sio opinion, hiyo ni fact. Katika maisha inabidi ujue nafsi yako inataka nini na target zako ni nini. Kila mtu ana target zake bro, kila mtu ana malengo yake. Kwa sababu watu ambao wanasema hivyo hivi na kina Kajala wanamsaidia nini katika maisha yake? Sababu mwisho wa siku tuishi kwa kauli moja. Kauli mbaya ambayo inatesa watu wengi na watu wengi wanakufa maskini au wanapiga kufanya hatua ile watu watanichukuliaje? Watu watanionaje? Ndio vijana wengi tunafeli. Nataka kuuza mitumba, kuuza mitumba mwanangu, watu wa mtaani watanichukuliaje? Uza mitumba. Usijali kuhusu watu watakuchukuliaje. Kwa hiyo ukiangalia watu wanasema hivyo, juu maisha ya Kajala bro, maisha magumu sasa hivi. Kajala anafanya kazi gani ya maana? Oh, bara, mimi nakwambia penye ningependa kutangaza mbele ya kamera, anasema kabisa nipe hata 10,000 nile. Maisha ni magumu.
Unajua kuja kula baba kwako na nyama nyama ila ambayo umeniahidi.
Kwa hiyo Kajala kaona kana wasanii wana maisha magumu. Nakwambia kweli. Sasa kama Kajala anategemea movie. Sasa hivi afanye movie, unahisi ile anaingiza, kae tu ile ingia? Hapana. Kwa hiyo kaona kana hii full size. Utasema kwa na fresh. Kwa hiyo kwamba msamaha kweli kweli hivi hivyo, mwisho wa siku maisha yanaendelea. Au watu wanasema bwana hivi na hivi Kajala ni watu ambao watamsaidia kitu kimoja Kajala. Yupo ana enjoy, kula anakula, lenji mbili mdogo, penzi zamu analipata. Na sasa hivi ana mimba.
Kajala?
Exclusive kabisa nakupa mdogo wangu. Ana mimba na wiki hizo.
Wewe ulisikia wapi?
Mimi nikisema kitu kama anza kusema wewe kama nini kama Mwamposa, nikisema kitu dakika mbili kitokee, lazima kitokee. Nakupa, si nikwambia siku ile ulikuja kwa mwanangu, amesharudiana watu. Kajala kila siku anapika na Karajabu sasa hivi kaposti jana ndio nyewe mnaamini. Nakupa kodi hapa. Kajala ana mimba ya wiki 3 kama alivyokuwa na Zuchu tu. Shauri yako. Mimi nimemalizana na hapo mdogo wangu. Zingatia. Kajala ana mimba ya Harmonize. Zuchu naye ndo vile tayari ya Bigi.
Wanasema ikapo kama ya Kajala watu wanaiattack sana kwenye mitandao. Embo tuambie, kwa nini unafikiri watu wanaiattack? Hatuwezi kusamehe yale yaliyopita nyuma kama mpaka bwana Rajabu anaamua kutoa marenji mawili mawili, bwana Black and White, na mimi ni mkali hata range moja huwezi kuitoa.
Na mimi natoa, sema hivyo watu kama ananiangalia hapa bado ananitamani. Kwa mimi natoa nikiwa nazo lakini hamna baba mdogo, unajua kwa sababu gani? Of course kwa tukio lililotokea ni tukio kubwa la Harmonize kutaka kutembea na mtoto wa mpenzi wake Kajala, ni tukio kubwa sana, tukio zito. Lakini mimi nishakaga na Harmonize. Kama ndugu yangu ilikuwaje? Kama bado mwanangu mkali uchawi upo. Na mimi naambia kabisa Tanzania, lile tukio la Harmonize kumtaka Kajala kumuonyesha mkonga, washata. Ona mkongo. Haikuwa akili ya Harmonize. Trust me, ile ni nguvu akili ya kulogwa. Kwa sababu Harmonize hana hata kidogo hisia, hata ndogo na Paula. Ana hisia za dhati kwa Kajala, lakini ile washata. Bibi yupo bibi. Uchawi ule. Ule ulikuwa uchawi kabisa. Upande wa pili alimtupia kitu Harmonize ili avunje. Serious nakwambia. Ndio maana Harmonize vichana akashakombewa sana dua. Akili sasa akili ndo akili yake Harmonize iko timamu.
Lakini mwanzo alikuwa akili yake ni akili za uchawi kabisa. Mimi nakwambia kuna wengi wajui.
Watu wanasema bwana jamaa ana concentrate sana na mahusiano nowadays, pia anatoa sana ngoma na nini, mashabiki wanasema hivyo. Pia maneno ambayo kwamba kama mahusiano sasa hivi ame concentrate sana na mahusiano kuliko masuala ya kazi.
Wanasemaje mashabiki?
Au ni maneno ya mashabiki na sio mimi lakini mashabiki.
Sasa uongo sasa yangu wewe, kuna msanii ambaye anatoa ngoma bampa tu kama Harmonize, tuongee tu ile kweli. Katoa Bakhresa. Sijui maana katoa Deka. Mara sijui katoa sijui na Badman sijui na Tundaman. Mara sijui katoa na Marioo. Kuna msanii ambaye anatoa ngoma bampa tu kama Harmonize mpaka tunaona huyu vipi. Harmonize anafanya kazi. Trust me.
Kama Harmonize anatoa back to back, unaweza kumhesabia kama ni artist mkubwa Tanzania ambaye kazidi wote.
Ah, sina maana hiyo, ila ni msanii ambaye anafanya vizuri na ngoma zake na akitoa ngoma zinafanya vizuri bro. Tofauti na nani msanii gani ambaye anatoa ngoma? Harmonize kwa mwezi anaweza kutoa ngoma 4. Kila wiki akilala tu akiamka mkakohoa huyo imo. Kwani msanii ambaye anafanya vizuri ila tu wa bongo. Unajua tena afu nyota yake naye ngumu. Harmonize ujue basi tu nyota yake nayo kama hata alivyotoka toka ujue nyota yake ipo kingumu yani. Yaani akubariki sana. Ndio hata nyota mademu ile anaga. Ndio maana alipatika kutoka na mademu wawili tu au ndo basi Kajala na Opa. Umeona, lakini nyota mademu kama Diamond alivyokuwa hana. Kwa hiyo watu wanamdisi sana. Lakini jamaa anafanya kazi jamani. Yule anafanya kazi jamani. Tuongee tu ile kweli. Harmonize anafanya kazi na mahusiano nao anafanyia pia kazi. Kwa hiyo anacheza 50-50.
Bwana sawa. Bwana umesikia mwanao Lukamba anaimba sasa hivi.
Kamba anaimba, safi. Kamba anaimba bwana. Kia ngoma yake ile yako yako. Ndio hivyo mimi namkubali mtu ambaye anafanya chochote imadi apate riziki. Kwa hiyo usishangae kwa siku ya Mungu kwa Dulla Makabila bado Miss Tanzania, usishangae maisha ni magumu. Kwa kufanya kile kitu ambacho na kashuti kamshuti Diamond na Diamond anabadilisha range, mara anabadilisha lozi lozi, mara anafanya hivi. Yeye yuko na Alteza tangu miaka hiyo akamwona aimbe, ampite Diamond.
Bwana tumalizie bwana, hiyo unauhakika kabisa kama Zuchu ni mjamzito.
Tuliona kwa Lukamba, Lukamba kaona kila kitakashow anamshuti Diamond. Diamond anapata hela anabadilisha mara lozi lozi. Mara kampa gari cha huyu, yeye kabaki na Alteza ile ile namba C. Hadi leo kama mwanae kuimba shindano ya Diamond.
Bwana Zuchu ana mimba kweli?
Zuchu ana hivyo wanangu hiyo.
Miezi mingapi?
Ya mwezi mmoja nasikia. Ila Lukamba, Lukamba kaichanganya Lukamba. Oya, serious maisha magumu. Diamond anasafiri na Lukamba. Kupiga show, anapambana mpaka anapiga na bodyguard vile. Kwa hiyo Lukamba, Diamond anapata hela, Lukamba anaona, anaona da. Mwangu hizi hela hizi achukua hela nyingi. Kaka akaona mitango 2018 ndio naipiwa gari hadi leo namba C aliteza, yani abadishi gari yule. Anabadilisha tu rangi ya gari. Mara hii akaona ngo na mimi niimbe.
Kama aje kuja na makojako.
Eti kwanza kaza kama wako jako.